What we call walking in divine transformation. Bwana asifiwe. Walking in divine transformation. Wisdom comes from God. It comes from God. Sio kitu ambayo inatoka kwa mwanadamu, but you get it from God himself, because it is something divine. One day, some years back, kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ananilea. Alikuwa ananiambia, Pastor Steve, ukiomba shikanga hiyo kichwa yako kubwa na unaambia Mungu akupatie ki. Bwana asifiwe. Ile siku aliniambia mara ya kwanza nikaona amenituka, but nikaona anazidi. Saa zingine niko kwa gari hivi namuendesha, hii kichwa yako ambianga Mungu ajaze hekima. Na yenyewe nikitega masikio yangu nikimsikiza akiomba, yeye anaomba akiambia Mungu, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima. Men can laugh at you. People can run away from you. People can do a lot of things in your life. But when God gives you wisdom, everybody will look after you. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ataachilia hekima kwa maisha yako, kila mtu atakuwa anakutafuta. Ni kwa sababu gani? Hekima ambaye ni Mungu ameachilia. Unaweza ukaenda masomo, ukasoma from grade 1, ukamaliza high school, lakini umemaliza, you have papers but you don't have wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza, marafiki wako ni watu wakubwa, but you don't have wisdom. Hakuna kitu wanakuulizanga. Wanajuanga tu, ule tu ni rafiki wa, tukitaka kukula ugali ataenda kutubaia. Lakini kama kuna kitu ambayo tunataka idea, hawawezi wakakuuliza. But kama anasikia njaa kwenda kukula, anakuambia leo twende mteule, twende utubaie nyama. Anajua pesa uko nayo, but you don't have this. Bwana Yesu asifiwe. So you need wisdom in you. You need wisdom because wisdom, it is the key to success. When you want to succeed in life, you need divine wisdom of God upon your life. You need divine wisdom of God. Wale ambao walipewa hekima, maisha yao haikubaki jinsi ambavyo ilivyo. Kwanza wale ambao wanakuanga na hekima, hata wakisoma wana wasting tu time yao because they know everything. Bwana asifiwe. They know things. They know a lot of things. Na hiyo hekima ambayo wako nayo wanatembea nayo, si ati walipata kwa vitabu. Waliitoa kwa Mungu. Mungu akawapatia. Mimi nakutangazia jioni ya leo, hata we Mungu aachilie hekima kwa maisha yako. Hata we leo Mungu aachilie hekima kwa maisha yako. Hata we leo Mungu aachilie hekima kwa maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. The Bible says in the book of Proverbs 4 verse 5. Proverbs 4 and verse number 5. The Bible says what? Get wisdom, get understanding. Do not forget. It is something hauzaliwi now, but you unaenda unaitafuta mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na unapewa na Mungu. So the Bible says that get wisdom, get understanding. Do not even forget, nor turn away from the words of your mouth. So every believer, every child of God, you need divine wisdom of God in your life. For you to do the things right, the way God wants them in your life, you need his wisdom. Unahitaji hekima hiyo kwa maisha yako, ndio hata usije ukafeli katika maisha yako, ndio usije hata ukashindwa na mambo yako. Unahitaji hekima ya hali ya juu, na mimi nakuombea leo, from Today, may the Lord release that wisdom in your life. May the Lord give you that wisdom in the mighty name of Jesus Christ. Verse 6, the Bible says what? Verse 6. Do not forsake her, and she will preserve you. Love her, and she will keep you. Love her. So it means wisdom is a woman. Oh, sikia ule vile anacheka huko kwa shimo. Bwana asifiwe. Mbona ukisikia mambo ya woman unacheka na nguvu hivyo? Ama ume backslide? Bwana asifiwe. Cynthia, kwa nini huyu jamaa anacheka sana huyu mume wako? Haujui? So the Bible says, do not forsake her, and she will preserve you. Love her, and she will keep you. Twende verse 7. She will keep you. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and in all you are getting, get understanding. Bwana Yesu asifiwe. Get wisdom. Get wisdom. Exalt her, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. So you need wisdom. Naonanga wale wenye wameoa, kama mimi mke wangu anani embrace, hey, anani promote. Mke wangu ananifanyia everything that I need. Mpaka ananiamshanga. Buju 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 ananifanyia hivyo. Bwana asifiwe. We kama ufanyiwangi shida yako. Ndio ule unafanyiwanga hivyo. Haufanyiwangi. Bwana asifiwe. So you need that wisdom in you, so that the things that are stagnant in your life, when you have wisdom, you will be able to go through them. Am I communicating in your life today? Wakati uko na hekima, zile vitu ambazo zimekwama kwa maisha yako, utakuwa na uwezo ya kuzifanya. Utakuwa na uwezo ya kuvuka hizo mto za maisha. Utakuwa na uwezo ya kupanda hizo milima za maisha. And I want to decree and to declare, and may the Lord release divine wisdom in your life. Wacha Bwana akupe hekima, maana wakati Bwana ataachilia hiyo hekima kwa maisha yako, watu wataanza kukutafuta, watu watakuwa wanakuuliza mambo, watu watakuwa wanakuuliza umefanya aje, nisaidie hata mimi nifanye. I pray may you receive that wisdom in the mighty name of Jesus. May you get it in Jesus' name. And when you get wisdom, understand the wisdom. Bwana asifiwe. Understand. Understand. Because unaweza ukapata lakini uelewi. Lakini kama unaweza ukapata nafasi ya kukua nayo kisha uelewe, oh my friend, utakuwa mtu mkubwa sana. Maandiko inasema ya kwamba there is somebody in the Bible prayed and told God, give me wisdom. Naye Mungu akaachilia hekima kwa maisha yake. Solomon akaambia Mungu, yes, Mungu akamuuliza, what do you need? I need wisdom to do what? To rule this kingdom. Bwana asifiwe. Naye Mungu akampatia. Na hiyo hekima yenye alipokea, maandiko inasema ya kwamba alikimbia akajenga madhabahu ya dhahabu Israeli mzima. Yeye ndiye alikuwa the first person to build an altar of gold. Bwana Yesu asifiwe. Because of the wisdom that God gave him. Even you, may the Lord give you that wisdom. Even to relate with your people, may the Lord give you wisdom. Even how to do your job, may the Lord give you that wisdom in the mighty name of Jesus. Unajua kuna watu hiyo kitu unatafutanga umekosa ni kwa sababu hauna hekima. Bwana asifiwe. We hata umeshindwa kukaa na Bwana, umeolewa mara ngapi? 3, 4, 5. Si ati we ni msichana mbaya, we si ati kijana, we ati we ni kijana mbaya. No, because you are lacking wisdom. Haujui jinsi ambavyo utakaa na mtu. We unakaa na mtu ni kama kwamba unakaa na mnyama na ni mwanadamu mwenzako. Bwana asifiwe. Yes, kuwa na hii hekima ya kukaa na mtu. Understand. You need that wisdom in your life. Not only to do the things of God, even the things that will help you.
Hii tablet, for you to carry it, you need wisdom to carry the tablet. Kuna watu sasa nichukue hii tablet nimpatie hivi, haitamaliza mwezi. Itakuwa imepasuka screen. Itakuwa cover imeraruka. Ukimuuliza charger iko wapi, ati mtoto alifunganga nayo mguu. Bwana asifiwe. So you need wisdom even to keep your own things. Am I communicating? Even to talk to people, you need that wisdom. Is the key in your life. Is the key. And when you have the wisdom of God, you will be able to win all of your battles. You will be able to win all of your battles. I decree and I declare, may the Lord release that wisdom upon your life in Jesus' mighty name. Give me Proverbs 3:16. Proverbs 3:16. Wisdom is practical. It is practical application. Practical application. Wisdom. Practical application. Wisdom involves putting knowledge into practice and acting on God's words. Not just knowing it, but you act on it. Bwana asifiwe. You know the word of God and then you act on the word of God. Many people, they know. Nasikia kuna wengine wanakuambia Bible najua from Genesis to Revelation, Pastor Waka sinishtue. Yes, they know the Bible, but they are not putting action in those words. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maisha yao haijasaidika. Am I communicating? So the Bible says, length of days in her right hand, in her left hand, riches and honor. Twende. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. Twende, verse 18. She is a tree of life to those who take hold of her, and happy are all who retain her. Wisdom. The Lord by wisdom founded the earth. By understanding, he established the heaven. Bwana asifiwe. By understanding akapata dunia. But by wisdom akai-established. I pray for you, may you be established by the wisdom that God is going to give you today. May you be established in Jesus' name. May you be established in Jesus' name. In the name of Jesus. Rudi hapo verse 19, 18 hapo. Verse 19. Rudi hapo 19. The Lord by wisdom founded the earth. He founded the earth. By wisdom, he founded the earth. By understanding, he established the heaven. So you need them. You cannot have wisdom and you refuse to have understanding. You need them both. Am I communicating? You need wisdom, you need understanding. You need wisdom, you need understanding. You need understanding, and then you need wisdom. Understand. Hii maji ni moto. Naelewa ni moto, najua ni moto. But I need wisdom. Bwana asifiwe. Kuitumia vizuri bila kunihurt. So many of you, you need that in your life. To operate your normal duties, you need wisdom. Even in business, wafanyi biashara, mnahitaji hekima. Muelimishwe, mkuwe na hiyo hekima, ndiyo mfanye biashara na kisha mnawili. Am I communicating to somebody? Kisha mnawili kwa hizo biashara zenyu. Hata wale ambao wameandikwa kwa makampuni, you need the wisdom ya kukaa na huyo mtu anaitwa boss wako. You need wisdom. Kuna vitu boss hawapendi, kuna vitu mabosses wengine hawapendi, lakini mabosses wakora ndio watapenda vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna mabosses hawatakangi unacheka cheka naye kila saa. Ati bosi. Unampiga high five kila saa. Hawapendi, utavutwa kazi, utaambiwa kesho usiingie. Bwana Yesu asifiwe. So you need wisdom to understand this person.
Huyu mtu ana behaving namna gani? Huyu mtu anatakanga nini? Huyu mtu nikikuja na hii side atanipenda, ama nikikuja na hii side nyingine atanipenda, ama nimwende hivi atanipenda. You need that wisdom so that you can understand even your boss. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji hekima. Kaa kuna wale watu wanakuanga na hekima, lakini ni vile wanachezanga tu nayo, ni wamama. Ni vile mnachezanga tu nayo. You have it all. Women, so mwanamke anaweza akakwambia kitu wewe uone ni hivi hivi, lakini all of a sudden inaanza kukula. Inaanza kukula mpaka unaogopa kuenda kumrudia umwambie, unakumbuka ile kitu kiniambia hivi imenifanyikia. Sasa maana sisi ni wanaume, hatutakangi kurudi chini, tutajipiga tu kifua, ni kama inatukula na ituku hatukuambii. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wanawake mnakuanga na wisdom hali ya juu. Ili mwanaume atajirike ama maisha akuwe stable, ni kwa nini mwanaume anakuanga stable wakati ameoa? Kwa nini asikuwe stable wakati hajaoa? Yeye ni kijana kijana, ako na nyumba pa kulala, ako na kitanda, ako na TV yake. Mbona akwangi stable? Bwana asifiwe. Mbona wakati mama ameingia, msichana ameingia, sasa huyu ni bibi yangu, ndio utaona mwanaume at least ukimwambia kesho mpigie simu, si unitumie 500, atakuwa na 500. Maana kuna mtu amemtengeneza. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa iko sawa. Unajua bachelor yeye ni avae longi safi, viatu ikuwe safi na kule kuote. Sufuria utapata kona mbili ndogo ndogo yenye hata haiwezi pika githeri. Lakini mama akiingia kwa hiyo nyumba utapata sufuria kubwa yenye hata hajui lini ataipikia, lakini yeye amenunua sufuria kuu ikae kwa nyumba. Wewe ushaingia kwa nyumba ya bachelor ukapata kona zile balls za food kubwa kubwa. Bachelor huwezi pata, lakini ukienda kwa nyumba yenye mke yuko, balls hizo za food hizo za kuweka chakula ikuwe moto ziko. Bwana asifiwe. Because wanawake nyinyi mnakuanga na hii. Sema kuanzia leo hii hekima niko nayo itafanya kazi. Sema hii hekima niko nayo leo itafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi ndio mnafanyanga hata tunakuwa stable. Kwanza mimi nilipata, my wife alinipata nikiwa jangili. Nikiwa jangili akanitengeneza. Nikakaa. Wewe unacheka kaswiti. Wewe basi ulipata ule akiwa stable, akiwa sawa. Mimi nilipatikana na stove. My wife alikuja kwangu nikiwa na stove. Unatumia, unaenda unazima nje. Maana ukizimia kwa nyumba mambo itakuwa mbaya. Unazima nje. Akakuja akaintroduce gas. My wife. Mimi sikuwa na gas nikiwa bachelor. Akaintroduce gas. Kwanza nakumbuka ile siku ameleta gas. Naomba hiyo kitu itanilipukia. Toa hiyo kitu hapa. Sitaki hiyo kitu karibu na mimi. Ananiambia hapana, kuja nikufunze. Ananifunza. Ni yeye alinifunza. My wife. Bwana asifiwe. Because Mungu aliachilia hekima kwa wanawake. Mke anakuambianga tufungue account to save, tutaenda kujenga. Mke anakuambianga tufungue hii biashara. Akiona wakati ile mapato yako yanarudi chini, nasikia mke wako anakuambia, na si hata tujaribu na hii, tutaongezeanga hiyo, tutaenda mahali. Bwana asifiwe. Lakini mwanaume yeye anafikirianga tu apate pesa mingi na ajue atapata aje. Bwana Yesu asifiwe. Sema from today I receive divine wisdom in the mighty name of Jesus. I activate your wisdom in Jesus' name. Let your wisdom be activated. From today I decree and I declare your wisdom will help you. Ile hekima Mungu ameachilia kwako kitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Wisdom can transform you. It will transform somebody. When once you get it, inaweza ikakutransform ukakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Transformative power. Wisdom is transformative power. You walk in divine wisdom transforms life, bringing spiritual well-being, health and success.
in your life when you have wisdom. Wale watu unaona wametajirika ni kwa sababu mtu hajatajirika ni kwa sababu yeye alizaliwa kwa private hospital ama alizaliwa kwa government hospital. No. Utajiri haitambui hiyo. Bwana asifiwe. Haitambui wewe ati yo, wewe unajua ulizaliwa Karen Hospital, ati ndio maana umetajirika. Hapana. Wewe hata kama ulizaliwa kwa njia ukienda hosi, but once upatane na hii hekima, maisha yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wa kwenyu walikukataa, lakini pilika pilika ya kupita maisha, kisha Mungu akaachilie hekima kwa maisha yako, wewe ndio utarudi tena utransform your village because of the wisdom that you have received. Bwana Yesu asifiwe. So angalia marafiki wale unatembeanga nao, wanapiganga story gani? Because you can have wisdom and then kulingana wale marafiki unatembea nao wakafanya ile hekima uko nayo ikakosa kazi. So angalia your friends. Your friends. Who are your friends? Wewe unatembeanga tena marafiki ya kusema nikipata pesa ya chama 20K nitaenda kununua bell bottom. Ile long yenye siku hizi naona wasichana wanavaa huku juu imewashika na huku inafagia. Inaitwa aje? Hiyo long inaitwa aje? Heo, kwani huku hakuna wasichana? Inaitwa aje? Haya, Cynthia inaitwa aje? Heo. Ile yenye huku imeshika alafu huku iko hivi. Inaitwa aje? Heo, kumbe niko na washosho. Nyinyi ni mafala tu. Mimi niko na mafala huku. Mimi nahubiria fala. Acha hata mimi niseme fala kama komanda. Komanda anasemanga fala wewe. Inaitwa aje my wife? Palazzo. Sielewi saa, maybe ni hiyo, mimi sijui. Tuseme tu ni hiyo. Bwana asifiwe. Wewe unapata pesa ya chama unafikiria palazzo. Unaenda palazzo. Palazzo utaivaa only 1 month, umefua na omo imeisha. Lakini hiyo 20K ungeenda ufanye nayo kitu ya maana. Hata kama uende mahali uinvest 20K ikuleteange 500 daily. Ama ikuleteange 200 daily. Hii 200 ukule for 1 year. Nikupatie sahi 20K kaswiti. Alafu nipatie ule 20K. Huyu naye aongeze stock. Wewe 20K uende uweke makucha, ununue palazzo, ununue nywele, ufanye hivi. Wewe anakupatia tu only 1 month, hata 2 weeks makucha itakuwa imeisha. Si ndio? 2 weeks makucha ishatoka. Palazzo imefade na omo sunlight. Ule naye aliongeza stock, anakulanga mia, mia daily. Mia, mia daily. Na ataikula hata for 2 years. Na the more anaikula inaongeze. Sema wisdom. Unafaa ukuwe na hekima. Sio kurwada tu yote ikikuja situkule. Ku. Ukipata unaingiza yote kwa tumbo. Kuwa na hekima ya maisha. Si ati kila mtu anakuanga na pesa. Ni kwa sababu anakuanga na hekima, ndio maana ukimwangalia unaona ni kana kwamba ako na pesa. Na hana, hata wewe maybe uko na pesa mingi kumshinda. But kwa sababu the little anapata, anafanya kazi, anaifanyia kazi vizuri. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa naongelesha jamaa mwingine. Akaniambia, "Pastor, wewe unatoanga pesa wapi?" Nikamwambia mimi pesa hata hiyo story ya pesa mimi hata sina. Ukinipatia nitafurahia. Akaniambia, mbona sijai kuomba pesa ukakosa? Nikamwambia wewe si unapatanga pesa mingi. Nikamuuliza sasa, hebu niambie how you do your things. Nikaona yeye ndiye ana spend. Bwana asifiwe. Anaharibu pesa. Kama unaweza pata 50K now. Hiyo 50K umepata, unaambia bibi na watoto leo hatukuli kwa nyumba, twende tukule kwa hoteli. Unadhani 50K itakaa hapo? Bwana asifiwe. Alafu najua these women, so saa hii anaona njue mzaa yako na kitu. Saa hii atasema nataka omena kwa hoteli, haezi itisha omena. Atataka kuku. Na atake kuku before kuku ikuje, anataka ice cream ya kuteremsha na cocktail. Anataka ya kuteremsha. Utatoka hapo umespend like 3K. Kwa 50 imebaki ngapi? 47. Na Na hata hawakuenda na matri, sasa walienda na Uber, maana 50K imeingia. Bwana asifiwe. Ni wewe unaharibu. Si vibaya kukula raha, si vibaya kuenjoy, kupigia mwili pole, but time ukishafika kwa hiyo kiwango, maisha utafika hapo, but spend it na hekima. Spend na hekima. Spend tu na hekima. Unaenda tu hapo unaambia, unakaa crazy with your wife. Unaambia my wife, per day unatumianga pesa ngapi? Ukishajua mke wangu anatumianga per day this and this. So jipigie kama 3 weeks, weka hiyo pesa kando. Najua for 3 weeks now mimi na my wife hakuna makasiriko. Sasa tafutanga ingine ukikulanga za 3 weeks. Lakini wewe umepata, umefanya hii, umefanya hii, umefanya hii, within kesho nisaidie na mia niende town. Bwana Yesu asifiwe. Sema nahitaji hekima. Sema nahitaji hekima. Bwana nipe hekima kwa jina la Yesu Kristo. Wisdom, it is manifestation in daily life. True wisdom is seen in how it is applied in everyday situations. True wisdom inaonekana jinsi ambavyo inaapplywa kwa situation yoyote itakupata kwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutajua huyu mtu ako na hekima. Huyu hata kusimama kwake sio masomo. Huyu hata kusimama kwake si ati nani alimsaidia vile mnasemanga. Huyu ni hekima yake imemsaidia. Bwana asifiwe. Ushaiona mtu ameandikwa? Kuna jamaa Mkikuyu aliandikwa hapa Kiambu Road kuuza magari. Alienda kuuliza kazi ya kuuza magari. Do you know within 2 years jamaa amefungua yard yake. Ako na yard yake anauza sasa magari anajiimportia. Alafu sasa utasikia ule mtu mwenye, oh, hiyo ni aliingia Illuminati, amepata wapi hiyo pesa haraka? No, it is not everything is Illuminati. Sema hekima. Ni kupiga hesabu vizuri. Ni kupiga tu hesabu. In Jesus name. James 3:17, the Bible says what? James 3:17. 3:17. But the wisdom that comes from heaven is first. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruit, without partiality and without hypocrisy. Bwana asifiwe. Wisdom that is from above, it is very good. Bwana Yesu asifiwe. You need it. You need it. Just assume hii hekima ya wanadamu. Najua wanadamu atakufunza kitu saa hii, ataanzanga kusimama. Unaona Magi? Ni mimi ndio nilimpatia hiyo kazi. Unaona Manu? Ni mimi ndio nilimwendesha funza kuendesha ga? Do you know? Hata nimekumbuka. Unajua mimi nini nilifanyanga nikajua kuendesha gari? One day pilika pilika hizi tu kazi zetu tunaendanga hivi. Mama ana hata bwana na katoto kamoja kanasukuma gari kubwa Discovery D6. Na mimi sasa kimwanaume, kwa nini sijui kuendesha gari? Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua akili. Nilikuwa naona nikaa nadharauliwa. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ilikuwa inanichochea mpaka nasema lazima nijue kuendesha gari. Nikapatana na huyu bishop. Akaanza kunishikisha hapa steering. Peleka hivi. Napeleka. One day nikachukua gari ya Apostle. Sijaisema hii. Ile Crown, wachana Harrier, Crown. Wewe umekuja kwa ikiwa kama Crown iko. Ni Felix alinianza kunifunza. Wewe umepata kana jua jua. Felix ndiye alianza kunifunza. Sasa Felix amenifunza funza na ki-crown, ki-crown, ki-crown. So one day ujinga ikaniingia. Okay. Ya kusolve problem zake na za nje. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pokea kwa jina la Yesu. Nasema hata wewe pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, may you receive that wisdom.
In Jesus' name. James 1:5. Tukimalizia, yeye anajua tu kuomba na da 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 da. Saa kunanga wa six packs. So enda mahali six packs wanapatikana. One day kama msichana nawaambianga, wewe unaambia Mungu, nani hajaolewa hapa? Oh, nyi wote mumeolewa. Kwani leo masingle mother hawajakuja huko? Bwana asifiwe. Nawaambianga take time. Bwana asifiwe. Oga, enda mahali kwa hoteli nzuri, nunua hata maji kama ni ya. We kijana umeoa, wacha marafiki wako wawe wenye wameoa, usiende dry. Mwili ya mwanadamu, nani amesomea science hapa? Watu wa science? Haya. Haya, watu wa hesabu. Mimi ni wa hesabu. Wa science hakuna. Haya, nyinyi ni wa kizungu ama ni wa Kiswahili? Bwana asifiwe. Sasa mwili ya mwanadamu inaweza ikakaa duration ya 7 days bila kukunywa maji. Ikipita 7 days utakufa. Ukipita 7 days bila kunywa maji, you will. Nipe hekima ya kukaa na mume wangu, nipe hekima ya kukaa na mke wangu, nipe hekima Bwana ya kufanya kazi yako, nipe hekima ya kufanya biashara, nipe hekima ya kukaa na watu, nipe hekima, achilia ndani yangu kwa jina la Yesu. Naondoa hekima ya wanadamu, naweka hekima ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Give me your wisdom, Lord, I pray for your wisdom. Unaomba, unaomba, utakuwa unajikuta unaongea mambo hata wewe hujui umeongea imetoka wapi. Tell God to give you wisdom.